Miaka miwili tangu kuzinduliwa kwa hazina ya Hasla iliyonuiwa na Rais William Ruto kurekebisha rekodi ya Wakenya milioni 8 walioorodheshwa katika CRB, sasa zaidi ya shilingi bilioni 62 zimekopeshwa na zaidi ya Wakenya milioni 25.
So we've been able to disburse within the 2 years 61.8 billion Kenyan shillings to 25 million Kenyan people. And then the repayment there is 49.4 billion. It's a policy intervention. It is not a bank. We are intervening. And depending on how many people are able to graduate and reintegrate, we believe that they will create more value.
Hata hivyo, ni Wakenya milioni 2 pekee ambao wameonyesha uwezo wa kulipa madeni. Sasa wataweza kupata mikopo kutoka kwa benki za humu nchini kuimarisha biashara zao.
We now know who they are, but they have blacklisted themselves. If there is blacklisting, it's them who are blacklisting themselves. It's them who are locking out, they are locking themselves out of the opportunities. For example, they can't benefit from bridge loan because their credit worthiness is not in, they are not credit worthy from the experience we've had. But because we also, Hustler Fund is also a credit repair mechanism, they are invited to continue borrowing and now repair their credit. We'll observe them again there for some time. Then we'll keep on doing assessment, individual assessment. Those who show some signs of improvement, we will graduate them.
Kulingana na katibu wa biashara ndogondogo na vyama vya ushirika Susan Mang'eni, walioshindwa kulipa madeni hawataorodheshwa kwenye CRB, ila viwango vyao vya mikopo vitapunguzwa.
We are not blacklisting. We are not even, the cost of blacklisting is also very expensive. And it's very expensive both socially and even economically. Socially, because this person now is like you're condemning them to life imprisonment.
Hata hivyo, walio na gredi mbovu za ulipaji mikopo ya hazina ya Hasla hawatapokea mikopo mingine ya serikali.
We have other funds. We have Youth Fund, we have Uwezo Fund, we have KI. Now let me ask you, if you have defaulted on the Hustler Fund 500 shilling, you say you can't pay. Why would we again give you Uwezo Fund? You've already demonstrated you cannot. So this visibility was also to know who are those people that they are truly in need of credit.
Kufikia sasa shilingi bilioni 3.5 ni akiba inayotokana na makato ya lazima ya asilimia 5. Mkenya anayeongoza katika akiba hiyo ana shilingi 700,000. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.